Hayawi hayawi huwa yasiyokuwa yakawa. Aidha hauchi hauchi unakucha. Kumekucha kumechele mawiji wa Kiswahili. Katika kukisifia Kiswahili kwa hakika lugha ashirafu nina kilonga nina kitongoa. Kiswahili na adhimu sifayo iliyofumba kwa wasio kutamka ni imbe ilivyokubwa, hutoka kama chemchemi, hufurika palipozibwa, hutoka kama mridhamu juu kwa wingi Afrika, mfano wa zamzamu yenye hotuba ya Maka. Waonyeshe na kwa wasiofahamu wafanye haya mapajani wakuweke. Lugha yangu ya utoto sasa nimekuwa kusema neno jua tua ni kama manukato moyoni mwangu na pua. Meli, bahari na mito napita nikitumia. Japo wanasema lugha zote mbaza, lakini Kiswahili nacho nimekana. Ng'ombe akitandama tunasema analia, kupiwa na kulalama hatujawahi kusikia. Huu ni ukosefu wa hekima na maarifa juu ya mambo haya. Maneno sio vipande kupata watu kuandika. Hii ni adhima ya dhahabu inayongoja kutumika. Naamini siku moja yatakuwa kwenye vitabu kuyaandika na kwenye vinywa wayatamke. Maana Kiswahili tajiri kwa misemo na nahau. Najua wakati hauko mbali kitakuja kufasili elimu mbalimbali kwa wema, kiwape watu fadhili, kwa kuwa kinapotoa habari watu wengi huwa bayana mioyoni. Iwapo kitakufa, roho nyingi zitanuna. Ndiposa huyu wiji huyu shaa akaamua kukitungia shairi lisemalo: Kiswahili mkipende, mdomoni mkichaze, kwenyu kiwe ulimbwende, mkiteme kama zeze. Maneno sio vipande na wazi yatupendeze. Sadakta.